Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Hii ni Urembo na Mitindo na Live Africa Media. Leo tutaenda kuangazia swala zima la vazi la taifa na chimbuko lake. Katika maeneo mbalimbali duniani, dhana ya vazi la taifa inashabihiana sana na huchukuliwa sawa na vazi la jadi au vazi la asili ambalo huvaliwa katika eneo fulani la kitamaduni, kijiografia au vazi lililovaliwa kwa nyakati fulani muhimu katika historia ya jamii husika. Vazi hili huweza kutumiwa na makundi mbalimbali au rika tofauti tofauti katika jamii hiyo kujitambulisha, uvaaji ukitegemea kundi au rika. Mavazi ya kale ya makabila yetu hapa Tanzania huweza kuwa mfano mzuri wa kulinganisha. Kwa kawaida kuna kuwa na uvaaji wa kila siku na uvaaji maalum kwa ajili ya sherehe au matukio muhimu ya kijamii. Lakini dhana ya vazi la taifa kama ilivyo sasa ilizaliwa katika mchipuko wa urazini wa utaifa katika jamii mbalimbali duniani zikiwapo jamii za Ulaya kuanzia karne ya 17 hadi ya 19. Dhana ya utafiti ilimaanisha upendo kwa taifa, urazini, taifa la mtu juu ya mataifa mengine, na ulioweka mkazo katika kuendeleza utamaduni na tunu nyingine za taifa dhidi ya nchi nyingine au jamii nyingine. Mavazi kama sehemu ya utamaduni wa jamii yakawa moja kati ya utambulisho wa kitaifa. Huko Ulaya, uvaaji wa wakulima na watu wa tabaka la kawaida ulionekana kama ndio uvaaji halisi au wa asili, hivyo huchukuliwa kama mavazi yanayowakilisha jamii kitaifa. Wasanifu wa mavazi wakayatengeneza mavazi haya kuwa kama sehemu ya alama na utambulisho wa kitaifa. Mavazi mengine ya jadi yalichukuliwa kama yalivyo na kuwa mavazi wakilishi kitaifa. Vazi la Kiskochi ni mfano mzuri wa mwendo huu. Mifano mingine mizuri ni mavazi kutoka nchi za India. Katika Afrika, nchi zenye mavazi ya jadi yaliyochukuliwa kama vazi wakilishi kitaifa ni yale ya Switzerland na baadhi ya mavazi nchini Afrika Kusini. Yamkini mavazi ni kipengele muhimu katika ukamilisho wa mahitaji muhimu ya binadamu na chakula na makazi. Tunaweza kuyaita mahitaji haya matatu baadhi msingi za awali za binadamu. Uvaaji huweza kueleza asili ya mtu, umri wa mtu, jinsia, kundi, rika, kazi, imani, mtazamo wa uvaaji pia umetumika pahali pengine kama nyenzo ya utambulisho au utoaji ujumbe wa kisiasa, itikadi au kijamii. Kwa msingi huu tunaamini kuwa hata katika ngazi ya taifa mavazi ni sehemu muhimu ya utamaduni wa kitaifa na utawala nafasi kubwa katika kuitambulisha jamii kitaifa. Katika kulitambua hili, sera ya utamaduni ya taifa ya Tanzania ilitamka katika toleo lake la mwaka 1997 kwamba pamoja na mambo mengine kutakuwepo na mavazi ya kitaifa yatakayokuwa sehemu ya utambulisho wa Mtanzania. Utafiti mdogo uliofanywa na watafiti wa sanaa kutoka kampuni ya Afrika sana katika makabila takriban 10 nchini Tanzania miaka ya 2001 na 2002 umedhihirisha kwamba kila kabila limekuwa na historia yake ya mavazi na uvaaji. Mavazi na uvaaji wa kabila ndilo chimbuko la dhana ya mavazi ya kiutamaduni Afrika, Mkuki na Nyota. Utafiti huu umeonyesha kwamba iko misingi mikuu mitano katika dhana nzima ya mavazi na uhusiano wake na utamaduni wa jamii. Misingi hiyo ni mfumo wa maisha ya jamii husika na shughuli zake za kiuchumi, malighafi za mavazi na upatikanaji wake, utengenezaji wa malighafi za mavazi, sanaa na ufundi wa utengenezaji wa mavazi na vivalio vyake na matumizi ya mavazi na vivalio hivyo.